Ameyasema hayo katika misa takatifu ya kumbukumbu ya kifo cha Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli katika Kanisa Katoliki Parokia ya Yohana Maria Muzeyi wilayani Chato mkoani Geita.
Alikuwa na ndoto ya kuwaunganisha Watanzania kwa reli ya kisasa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ndoto hiyo na ujenzi wa kipande cha reli kutoka Dar es Salaam, mmeona majaribio yamefanyika. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa watu wa kanda ya Ziwa, mikoa ya Geita na Mwanza, ilikuwa inamkera sana kuchukua muda mrefu kwenye kivuko cha Busisi. Akaamua uanzishwe ujenzi wa daraja kubwa kubwa sana. Kwa kile alichokibuni Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais wa nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayaendeleza yote hayo kwa kasi kubwa ili tuweze kumwenzi kwa vitendo rais wetu.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela na mbunge wa jimbo la Chato Mheshimiwa Medad Kalemani wamemzungumzia hayati Magufuli kwamba alikuwa kiongozi mahiri na mtu wa watu.
Misingi mizuri ya hayati Magufuli aliyoanzisha, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendeleza katika mkoa wetu wa Geita. Tunafahamu alianzisha hospitali ya rufaa ya kanda wakati hayati Magufuli anatangulia mbele za haki, ilikuwa haijaanza kutoa huduma. Leo tunapozungumza huduma zinatolewa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekamilisha ndoto za Mheshimiwa hayati Magufuli.
Ni matumaini yetu sisi tutakuwa ni wanufaika wa kwanza wanachato wa kutumia hiyo makumbusho ya hayati Dr. Magufuli kumkumbuka hayati Dr. Magufuli. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana ametuheshimisha wanachato. Tufikishie salamu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa mahali mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga makumbusho tena mazuri sana. Tunamshukuru sana. Sisi hatutamsahau, tutaendelea kuyatumia. Tunamfahamu Dr. Magufuli, tu mengine tutakwenda kujikumbusha. Kuna watu wengine wanazaliwa hawakumjua. Itatumika kama kumbukumbu ya mpendwa wetu hayati Dr. Magufuli. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Awali familia ya hayati Dr. Magufuli katika misa hiyo waliwashukuru Watanzania kwa kumkumbuka mpendwa wao.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kuwa nasi leo. Baba, karibu sana. Nafahamu kuwa una majukumu mengi ya ujenzi wa taifa letu.
Hakika ni mama anayejali na kututhamini utu zaidi. Abarikiwe sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Zubeda Handrish, ZBC, Geita.